Nilikwambiaje mimi?
God have mercy upon us.
Nilikwambiaje habari ya kuja kunawia hapa nje?
Sasa jamani, mtu utanawia wapi?
Hakuna.
Nilisema kabisa mazingira hapa nje sitaki mtu anawe. Mbona tuelewani?
Sasa mtu utanawia chooni jamani?
Ashindwe.
Nawia chumbani kwako. Nawia chumbani kwako.
Sasa mtu unanawiaje chumbani jamani?
Unataka hapa kunawia? Upajui? Twende. Bana, umepaona hapa? Hapa.
Mama, mama, mama.
Hapa, yani eneo hili lote mpaka kule mpaka kule. Ndio sehemu ya kunawia.
Sasa kweli mzee, mtu unatoka chumbani unakuja kunawia huku chooni kweli?
Eh, hili ndio eneo la serikali, nawia hapa.
Sasa mimi si nimepanga kwako.
Sitaki unawia nyumbani kwangu. Sitaki unawia nyumbani kwangu. Bana. Bana. Oho, nawa.
Mabadati yamenishukia.
Wapi? Wapi? Wapi?
Tuende bafuni kuoga.
Wewe mimi nikwambie mara ngapi wewe? Nikwambie mara ngapi?
Jamani, hivyo mzee, lakini shida ni nini? Huyu ni mke wangu, sisi tunaingia kuogeshana, wewe unatulia kama nani?
Shida ni nyinyi kuingia bafuni wawili. Marufuku.
Sasa tukiingia hili shida inakuwa wapi?
Sitaki mwenye nyumba yako.
Kwani maji ni yako mzee?
Nyumba yako, nyumba yako.
Si tumepanga, si tumepanga.
Umepanga chumba, hujapanga choo.
Chumbani mtu unaogeshanaje chumbani?
Ndio mtajua nini sasa unanipangia? Mimi sipangiwi.
Mzee mbona unaleta masharti sana kwenye nyumba yako?
Hapo ndio nilikuwa napataka. Naleta masharti sana kwenye nyumba yangu kwa sababu mimi ninachotaka mpangaji kwangu akae wiki hizi. Ahame.
Kama hiyo ndo mipango yako, nirudishie hela yangu nihame.
Baba, hela sina, hela kurudisha sina, ndio maana nataka wewe unakuja hapa unalipa kodi ya mwaka mzima. Ina maana kabla mwaka mzima hela ishaisha. Ondoka aje mpangaji mwingine nichukue hela.
Sasa wewe mzee, yani wewe nimesha kuona kinachokusumbua wewe ni njaa.
Njaa.
Haya sawa. Kama una shida na hela sio unatukasirikia sisi. Kama una shida na hela, nenda kacheza michezo huko, watu wanacheza dubwi, watu wanacheza mabonanza wanapata hela, wewe umekaa hapo unashangaa nini?
Mimi kucheza dubu inatamani. Lakini sasa tatizo watu watanionaje huko mtaani? Yaani labda kama unataka hivyo, lilete hapa nyumbani nilicheze hapa hapa nyumbani. Hapa.
Sasa mzee wangu, mimi kuleta dubwi hapa nyumbani au bonanza siwezi, ila Beti Power wameshalitoa mtaani dubwi, wamelileta kwenye simu yako. Beti Power amekuwa kampuni ya kwanza Tanzania kutoa dubwi mtaani au bonanza kulileta kwenye simu, yani unacheza popote. Ngoja nikuoneshe, unaona mimi hela ninazopiga hapa haya hapa.
We
Haya, ngoja haya, nimempa nani?
ndio.
Nimempa huyu nyati.
Huyu hapo. Huyu.
Ngoja uone. Umeona? Hiyo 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 hiyo. Umeona nimepata ngapi hapo?
Hizi hapa 20.
20. Nilimdabo mara mbili. Umeona? Kwa mimi sasa hivi popote nikijisikia napiga hela natulia. Haina, yani sasa hivi sio lazima ukakae sehemu kijiweni au utembee jiweni kwenda kucheza dubu.
Na usisahau mume wangu hata hitaji hela nyingi. Kwanza shilingi 20, yani token 20 tu.
Shilingi 20 credit yake umeona? Haya. Simple.
Baba, kuanzia leo masharti yote nimeyavua yote.
Njaa ilikuwa inakusumbua.
Oga hata waambie tunaoga.
Ogeni, hata mkiingia 10 ogeni. Mimi naenda ndani. Nikishafika kule, mtu yote atakayeniulizia mwambie baba hayupo.